Taifa letu la Kenya litabadilika. I am very confident. Hii Kenya itakuwa nchi ya maana sana, na mkisikia kwamba tutakuwa first world in this generation, msikuwe na wasiwasi, tutakuwa first world. Yes. Sikizeni, nilienda juzi, nilikuwa Norway na nikapata nafasi ya kuongea na Prime Minister wa Norway, nikapata nafasi ya kuongea na waziri wa fedha wa Norway. Norway ni nchi ambayo iko na sovereign wealth fund, the largest in the world, $2 trillion. You know? Na hiyo sovereign wealth yao wamejenga in the last 30 years. Saa hizi katika Kenya tunamalizia kujenga sovereign wealth fund ya Kenya. Pengine nitaweka sahihi in the next one month or 2 months. Ndio sasa hata na sisi tuanze kujipanga vile wengine walijipanga, kutafuta utajiri ambayo itatusaidia kuendesha miradi yetu ya maendeleo na kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Ni mnanielewa? Kwa sababu unajua uongozi ni kitu ya muhimu. Wale walijipanga, leo nchi ya South Korea, nchi ya Singapore, nchi hiyo ya Norway, nchi ile ingine ya Malaysia walikuwa pamoja na sisi miaka 60 iliyopita. Leo wako first world, bado sisi tunang'ang'ana huku chini. Tofauti ni uongozi. So tukijipanga vizuri na tuamue mambo vizuri, hii Kenya tutaibadilisha, na ni nia yangu kuhakikisha kwamba tunabadilisha hii Kenya.